Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi Emmanuel Simon Kaboja, natokea ofisi ya mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Morogoro, kitengo cha elimu kwa umma. Unapokuta askari wa usalama barabarani ama afisa yoyote wa polisi akaashiria kunyanyua mikono kama ambavyo picha inaonekana hapo, mkono wake wa kushoto ukiwa umelala na mkono wa kulia ukiwa umenyanyuka juu kama ambavyo tunaona kwenye picha. Alama hiyo inaashiria kwamba askari huyo anasimamisha magari ya mbele na magari yote yanayotoka nyuma yake. Nini maana ya kusimamisha magari yote yanayotoka mbele na yanayotoka nyuma yake? Kwamba askari wa usalama barabarani anapotoa ama anapoonyesha alama hii ya mikono yote miwili, watumiaji sasa wa vyombo vya moto barabarani wanaokuja mbele yake wanapaswa kusimama wote kwa pamoja, na wanaokuja nyuma yake wanapaswa pia kusimama wote kwa pamoja. Na mara kadhaa askari anapofanya hivi anakuwa kuna jambo analokusudia ama kuna tukio. Mara nyingi inaweza ikawa kwenye misafara ya viongozi, kuna magari ya dharura yanapita. Basi ni vyema madereva tukawa wepesi na tukawa tayari kutii ishara za askari wetu. Na hapa leo tumezungumzia kuhusu ishara ya kusimamisha magari yanayotoka nyuma ya askari na magari yote yanayotoka mbele ya askari. Yote kwa pamoja yanapaswa kusimama bila visingizio, na askari aliyetoa agizo ama amri hiyo ya kuyasimamisha magari baadaye atayaruhusu kama ambavyo tutaendelea kujifunza baadaye.